Masomo yetu yote matatu yanatuletea wazo kuu la upendo. Upendo unaotuungamanisha sisi kama ndugu na marafiki wa Kristo ndio upendo unaotuungamanisha pia na Mungu aliyemuumba na mkombozi wetu. Katika somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, tunaona akituhimiza tupendane. Na ni kwa nini tupendane? Sababu kubwa ni kwamba pendo linatoka kwa Mungu, na kila anayependa amezaliwa na Mungu, naye huyo anamjua Mungu. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo asili yetu ni Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, na kwa kuwa tunabeba hii chapa ya Mungu ndani mwetu, kama Mungu ni upendo, na sisi lazima tuwe upendo, maana tumetoka kwake na yeye ndiye asili ya upendo wenyewe. Ndio maana tuambia hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Anaturudisha kwenye ile dhambi ya asili, kwamba tulipoingia kwenye dhambi, ule utakatifu wa kimungu ambao tulirithishwa ulitoweka, tukajikuta tuko watupu, na peke yetu tusingekuwa tena na uwezo wa kurudi katika mahusiano na Mungu na kuyarudisha katika hali ile iliyokuwepo baada ya uumbaji. Ilikuwa ni lazima atoke mtu kutoka kwa Mungu mwenye ule uwezo wa kimungu ili aweze kuturudishia ile hadhi tuliyoipoteza. Na hili ndilo ambalo Mtume Yohane anatuambia kwamba kwa kutupenda sisi Mungu alimwachilia mwanawe wa pekee ili ashuke akae kati yetu, afanane na sisi pasipo dhambi, na kwa tendo hilo akatukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Si kwamba tulistahili, bali ni huruma na mapendo ya kimungu. Kwa hiyo sisi ambao tumeshirikishwa zawadi hii ya ukombozi wa kufanywa upya wana wa Mungu na kupatanishwa naye, tunaambiwa tuishi katika mapendo. Na tunapoishi katika mapendo hayo, tumejiungamanisha na Mungu. Na sisi si waliotufanya hivyo, bali ni tendo la upendo kutoka kwa Mungu akatuwezesha kufanya hivyo. Ndilo ile ambalo linaendelezwa katika Injili yetu ya leo, tunapomsikia Yesu akiwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi na mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Baba alimpenda Mwana na Mwana alimpenda Baba. Na kwa kutuhurumia sisi, Baba akamwachilia Mwana ashuke na kukaa kwetu, naye huyo akatupenda sisi upeo. Ni katika mapendo hayo ya kimungu sisi sasa tunaitwa tupendane. Na namna ya kuonesha kwamba tunapendana, tunakaa kindugu, kwa kuwa Kristo ametufanya ndugu, ni kuzishika amri zake. Na katika kuzishika amri zake tunakaa katika pendo lake.
Kama vile yeye alivyozishika amri za Baba akaungana na Baba na hivyo akatenda matendo makuu ya ukombozi, kadhalika na sisi tukae tushikamane na yeye na kushika mafundisho yake, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuunganishwa na Baba. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na furaha ya Kristo ndani mwetu, na tunapokuwa na furaha ya Kristo ndani mwetu tutakuwa pia na furaha ya Baba kukaa ndani yetu. Ndio maana nasema tukiishi katika hilo pendo lake, hatakuwa tena watumwa, bali tutakuwa rafiki zake. Mtumwa anafanya tu kile anachoagizwa na bwana wake, na anafanya kwa sababu ana maslahi ya kupata chochote kutoka kile anachokifanya, kwa kuwa ameagizwa kufanya hivyo. Lakini rafiki ni yule ambaye anatenda kwa sababu ya mahusiano yale ya karibu yaliyopo kati yao. Kwa hiyo Kristo anatuambia baada ya kuzishika amri zake na kuishi katika pendo, tumeunganishwa naye, na kwa kuunganishwa naye hatuko tena watumwa. Hatufanyi tena kwa sababu tumeambiwa, bali tunafanya kwa sababu tuna hayo mahusiano ya karibu. Ndio maana anatuita sisi kuwa ni rafiki zake. Na ni yeye aliyetuchagua ili tuweze kuungamanika naye, kama vile Baba alivyomchagua yeye na akamruhusu afike kati yetu, akazaa matunda ya ukombozi. Kadhalika anatutaka na sisi tunapoungamanika naye tuzae matunda, na matunda yanayodumu. Matunda hayo yanayodumu ni matunda ya upendo, matunda ya uhusiano mwema kati yetu. Na mahusiano hayo mema kati yetu yanayoonekana ndiyo yanatujengea mahusiano mema na Mungu tusiyemuona. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mapendo ya kweli, mapendo yanayotuunganisha, tuwe ndugu, tuwe rafiki, na hivyo tuweze kuungamanika na Mungu kwa kutangaza sifa na utukufu wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.